Hawafiki 20,000. Sasa Tanzania nzima kulikuwa na vituo vya uchaguzi, vituo 99,000 nchi nzima. Nchi nzima. Maana yake polisi wakijigawa hawawezi wakatosha vituo vyote, na ndio maana polisi waliomba mpaka jeshi la akiba liwasaidie. Sasa maana yake hawa jamaa, si tulizungumza na nikawaambieni, huyo John Heche ameenda Nairobi Kenya kwa ajili ya msiba wa Raila Odinga. Nikamwambia polisi muweni makini, nyuma aliondoka Nairobi Kenya akapeleka familia yake, ameenda kuchukua vijana wa Nairobi Kenya pale nyumbani. Sisi Musoma, mimi na uwezo wa kwenda Kenya pale, nikavuka mpakani, nikaenda nikafanya mambo yangu, nikarudi. Ni utaratibu wa kawaida, huwezi kufunga olo mpaka. Na ndio maana ustaarabu wetu sisi wa Tanzania lazima sasa hivi tuwe makini sana, turudishe ule utaratibu wa wazee wetu. Mjumbe wa nyumba kumi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa apewe mamlaka, ni mtu gani amekuja nyumba hiyo, ili haya mambo yasije kutokea tena. Kwa hiyo maandamano, ninyi najua wengi wanauliza, oh, maandamano ni haki. Maandamano ni haki ya kila mtu, na tuliona wanazunguka hapa juzi tu. Upendo wa Dr. Samia alikuta kuna watu wako nje ya nchi, akawafuata, jameni, njooni tufanye siasa kwa nia njema kabisa, mama wa watu. Wamekuja wamefanya siasa, wakaomba vibali, wakaandamana mpaka mvua iliwanyeshea, ikawanyeshea na polisi wetu. Kwa hiyo maandamano ni ruksa, lakini maandamano ni serikali ambayo ina control, inakuambia leo tuna uchaguzi. Wewe unalazimisha kwa sababu umetoa vijana Kenya na una jambo lako umewasambaza majiji yote. Wamekuja kusababisha kutumizia miundombinu yetu na mambo yanaenda.